Karibu.
Asante.
Oi. Karibu Kigoda.
Oh, umeamka na vyombo sio?
Nimeamka na vyombo mwenzangu usafi wewe, kumekucha tena saa hizi.
Ah. Vipi kwema, shemeji yupo?
Kwema huko ulipotoka. Saa hizi awe nyumbani jamani, tunakula nini? Hayo upo katoka. Ndugu yangu mie, mbona kama una neno? Unajipia gani leo? Mara yeye nakujua aga.
Mpya zipo. Wa dada, mi kuna wazo nimelipata. Na kama tutalifanyia vizuri ili wazo, linaweza likatuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine.
Wazo gani?
Mimi nataka mimi na wewe tumiliki mashamba yote ya mke wangu.
Ndugu yangu wewe.
Yaani mimi nalichukua lile shamba la mahindi, alafu wewe nakuachia shamba la mpunga lile la bondeni. Na kama unavyojua ile shamba la mpunga la bondeni, yani kupata gunia 10, 20, 25, 30 kawaida. Ila mimi nimetoka kwa mtaalamu. Na mtaalamu ameniambia kuwa anahitaji mtoto aliyezaliwa na siku moja. Akipatikana tu huyo mtoto, mke wangu Faiza na familia yake watatokomea mbali kabisa, alafu mimi na wewe tutazimiliki zile mali.
Kwa hiyo wewe mtoto utampata wapi?
Nimekaa nimefikiria, unajua dada yangu wewe ni mjamzito. Kwa hiyo nimeona hili swala unaweza kunisaidia. Kama mtoto mtatafuta mwingine.
Yaani bado sijakuelewa. Unataka kusema nini? Au una maana gani?
Inamaanisha kuwa namhitaji mtoto wako wewe ambaye atakayezaliwa. Ila sio kwa ubaya dada yangu, ni kwa sababu ambao na kama nilivyokuambia mwanzo, tuangalie maisha yetu kwanza. Fikiria hilo.
Unachokiongea unakisikia wewe? Una akili kweli wewe? Yaani mimi nimtoe mwanangu kisa nini mashamba? Kama ndo ya ile nyeli ile. Wewe mwanamke wako si mjamzito wewe? Kwa sababu gani usimsubiri ajifungue, umchukue mtoto wako umpeleke? Umetumwa?
Amna dada. Sikia, tufanye hivi kwa sababu ya familia yetu. Kumbuka sisi tupo wawili, tuna wazazi wetu hawajatuachia kitu chochote.
Kwa hiyo
Alafu kama mtoto mwingine mtapata.
wewe mwanamke wako si mjamzito yule lakini? Au huyo mganga wako kakwambia mtoto wangu mimi ndo anafaa, si ndio? Jiheshimu. Sawa? Jiheshimu. Haya maneno yako haya yawe mwanzo na mwisho, sio unatoka huko unakuja kuniambia ujinga wako. Wewe na una bahati ndugu yangu.
Lakini dada, mimi nafanya hivi kwa sababu ya familia, afu unashindwa kunielewa sijui kwa nini. Sasa mfano tumefanikiwa, sisi tunafaidika mimi na wewe au kuna mtu gani anafaidika? Au kuna ndugu gani mwingine zaidi yako?
Ufaidika kwa kumtoa kafara mtoto wangu.
Sawa. Wewe unaona sawa, poa.
Yaani usimi nywele ndio inomtia uchizi huyu. Wewe mwanamke wako si mjamzito wewe?
Mwanamke wako si mjamzito?
Kwa sababu gani usimsubiri ajifungue, umchukue mtoto wako umpeleke?
Kwa sababu gani usimsubiri ajifungue, umchukue mtoto wako?
Ina maana katika hili niko mwenyewe, maana dada hataki kabisa kunisaidia. Hapa ina haja kusubiria mpaka ajifungue. Ngoja tu nikafanya umafia kwa mke wangu. Sawa. Inabidi nifanye hivyo. Potelea mbali.
Samahani mtaalamu, mimi nilikuwa naomba ile jambo tukalizungumzia ofisini kwako.
Popote pale inapokuwa wakulu wako na mimi.
Hivyo shida yako unaweza kuelezea hapa ikapata majibu. Kwa hiyo nakupa nafasi ueleze shida yako hapa hapa.
Mimi nilikuwa na shida moja. Kuna mtu analeta dawa nyumbani na mimi sitaki hiyo dawa ifike nyumbani. Sasa nilikuwa naomba kama kuna namna yeye tufanye asifike nyumbani, au nikuombe kitu mtaalamu. Yaani kama kuna uwezekano wa mimi kunipatia nguvu ili nimzuie yule mtu asifike nyumbani, unisaidie katika hilo. Maana sijui yeye anavyokuja kutoka huko amejipanga vipi.
Ni sawa? Na hilo sio hata jambo kubwa, ila unachotakiwa kufanya ni kuja nyumbani ili tuweze kulikamilisha. Halitakuwa na muda mrefu. Ukitoka hapa kajiandae, afu baadaye utafika Kilingeni.
Basi sawa mtaalamu, hakuna shida katika hilo.
Nyamaza. Sukuma, jitahidi. Sukuma, sukuma, sukuma. Moja, mbili, umu.
Pete, pale kwa Kito ulifuata nini?
Tangu lini umeanza kufuatilia mambo yangu?
Nahisi mdogo wangu ana hali mbaya sana.
Nifuate nyumbani.
Habari dada.
Salama, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ligogi. Natokea huko Dar es Salaam. Okay, naomba kuuliza. Kuna sehemu nilikuwa naelekea ila nahisi sijui nimepotea kwa sababu mara mwisho nilivyokuja tofauti na sasa.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Kisasa.
Oh, Kisasa ndo hii. Na huu ndo mji wa makimbilio.
Mji wa makimbilio unamaanisha nini?
Si unaona wewe mwenyewe? Nyumba mpya, wageni wengi. Huu ni mji mpya. Kwa hiyo nawe karibu.
Sawa, basi inaweza ikawa sio huko unapofahamu mimi kwa sababu nimekuja njia inapita watu wananishangaa. Nakuta mambo tofauti ambayo ninavyojua mimi Kisasa. Nakuta watu wanatibiana njiani tu.
Mambo hayo kwa mji huu kakangu ni kawaida sana. Alafu nikushauri tu. Si umekuja kwenye huu mji, fanya kilichokuleta. Hayo mambo uliyoyaona hayo, achana nayo. Kakaangu, huu mji mzito. Tena mzito haswa. Wewe mambo uliyoyaona nakushauri achana nayo kabisa. Fanya kilichokuleta, rudi ulipotoka. Huo ni ushauri wangu tu kwako ndugu yangu.
Basi sawa, asante.
Haina shida, karibu.
Haya. Ila au basi asante.
Hapana, niambie tu.
Hapana, basi asante.
Kuwa makini.
Haya, usijali.